Haya waungwana, sasa mnieleze wale watu ambao wanapita mambo ya zamani zaidi, kwa sababu sasa hivi katika maisha na utamaduni wa Kiafrika kuna vitu vingi sana tukiwa watoto tulikuwa tukiviona, tunaambiwa hivi vina ishara hii na sababu yake ni hii. Sasa leo nimetambaliwa na mdudu huyu ambaye ni jamii ya grasshopper, lakini huyu ni yule mwembamba, ni jamii ya grasshopper lakini ni mwembamba zaidi. Amekaa katika mkono wangu wa kushoto kwa muda mrefu sana kwa muda mrefu sana. Je, hii inaashiria nini ama ni ishara gani kwa wale ambao wanajua? Mdudu mwenyewe ndio huyu, nafikiri mnamuona, huyu ndiye yule mdudu amekaa hapa kwa muda, hataki kuondoka, na mimi sitaki kumwondoa kwa sababu unaweza kumwondoa kumbe ukawa unaondoa mambo mazuri, ama unaweza kumwacha kumbe unaacha matatizo. Sasa ndugu zangu, hebu tuelezane, hii ni ishara gani? Mnieleze kabisa. Niko naye hapa huyu ndugu wako wanaosema hiyo ni ishara ya mafanikio kama una mipango yako basi punde tu inaenda kufunguka. Huyu ni mgeni. Wako wanaosema kabisa kwamba kama ukiwa kuna wageni wameahidi kuja, basi kuna ujio wa wageni. Kila mtu anaongea yake. Je, wewe kikwenu kinyumbani kabisa, huyu mdudu ana ishara gani pindi anapomtambalia mtu? Ni ishara gani? Huyu hapa mmemuona, nafikiri yuko karibu nami, sijui ni ishara gani hii. Hebu tuelezane.